Gwajima anafuatiliwa sana jamani. Sehemu alikuwa amehamia tena wamepajua na kila kitu na analijua hilo. Ayo, najua nalifahamu hilo. Lakini naambia Tanganyika ili mfahamu. Kwa kweli Gwajima anafuatiliwa sasa hivi, kutoboa ni ngumu sana. Tumuombee sana Gwajima pamoja na Kitima, pamoja na yule wa KKT. Na shida kuelewa kwa nini wote ni watu wa Mungu wanataka wauawe na Kikwete. Kikwete amelishika sana, Kikwete amelishika hilo bebe sana. Umeona? Kwa hiyo amekuja sasa hivi ni TIS, usalama wa taifa kutokea Zanzibar. Hawalali, wameahidiwa milioni 100 kwa kila mtu. Wapo siku 12, siku 15 watajua wenyewe. Ndugu zanguni, hao wakina Kikwete, wewe Paul Makonda, acheni kufuatilia watu kutaka kuwaua ndugu zanguni. Acheni hizo. Hiyo ni laana mnayojipa, acheni mara moja. Hiyo tabia sio nzuri kabisa. Na Kikwete wewe kutaka kuwaua watu, wewe nani? Msigwa, muache. Tabia hizo muache kabisa. Ndugu zangu, tuwaombeni watumishi wa Mungu, tuwaombee. Na waambieni ukweli, Kikwete ameapa, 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 ameapa. Pamoja na kina Samia hao, wakina Paul Makonda, wameapa kabisa. Too bad.
Hii taarifa ya Askofu Gwajima, lakini Padri Kitima pamoja na padri wa kanisa la KKKT kuwindwa kwa ajili ya kuuawa, naona imekuwa serious.
Gwajima anafuatiliwa sana jamani. Sehemu alikuwa amehamia tena wamepajua na kila kitu na analijua hilo. Ayo, najua nalifahamu hilo. Lakini naambia Tanganyika ili mfahamu. Kwa kweli Gwajima anafuatiliwa sasa hivi, kutoboa ni ngumu sana.
Bwana, mara ya kwanza nimesikia hii taarifa, nimeona kwa watu mbalimbali ikiwemo
Tumuombee sana Gwajima pamoja na Kitima, pamoja na yule wa KKT. Na shida kuelewa kwa nini wote ni watu wa Mungu wanataka wauawe na Kikwete.
nimeona kwa jamaa anaitwa Martin, lakini pia nimeona kwa David. Hawa ni wanaharakati wamekuwa wakiripoti taarifa hizi kwamba Padri Kitima lakini pia Askofu Gwajima, tukizungumzia
Kikwete amelishika sana, Kikwete amelishika hilo bebe sana. Umeona? Kwa hiyo amekuja sasa hivi ni TIS, usalama wa taifa kutokea Zanzibar.
na padri wa KKKT kwamba wapo wanawindwa, na hazijaanza muda huu, zimeanza kipindi kabla hata ripoti ya tume haijatolewa, lakini naona kama ni swala ambalo liko serious kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda sijaona mbinge nyingi za Gwajima, lakini pia Padri Kitima hivi jana alikuwa anahojiwa, pia amezungumzwa kwamba anawindwa.
Hawalali, wameahidiwa milioni 100 kwa kila mtu. Wapo siku 12, siku 15 watajua wenyewe. Ndugu zanguni, hao wakina Kikwete, wewe Paul Makonda, acheni kufuatilia watu kutaka kuwaua ndugu zanguni. Acheni hizo. Hiyo ni laana mnayojipa, acheni mara moja. Hiyo tabia sio nzuri kabisa. Na Kikwete wewe kutaka kuwaua watu, wewe nani? Msigwa, muache tabia hizo, muache kabisa.
Bila shaka kama ni kweli hawa watu wako wanawindwa mpaka wakati huu, bila shaka itakuwa ni jambo baya kweli kweli, kwa sababu hawa ni watumishi wa Mungu ambao wamechagua kuzungumza ukweli, lakini mwisho wa siku wanaanza kuwindwa.
Ndugu zangu, tuwaombeni watumishi wa Mungu, tuwaombee. Na waambieni ukweli, Kikwete ameapa, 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 ameapa. Pamoja na kina Samia hao, wakina Paul Makonda, wameapa kabisa. Too bad.
Ni kitu ambacho kitatengeneza hofu na hisia kali kwa Watanzania kwa namna moja ama nyingine.
Gwajima anafuatiliwa sana jamani. Sehemu alikuwa amehamia tena wamepajua na kila kitu na analijua hilo.
Kama ni kweli itakuwa ni hatari, lakini pia inawezekana ni kweli kwa sababu Askofu Gwajima licha ya tumezoea kila baada ya muda siku kadhaa anazungumza kwenye kanisa lake, sijamuona takribani siku kadhaa hizi akizungumza.
Ayo, najua nalifahamu hilo. Lakini naambia Tanganyika ili mfahamu. Kwa kweli Gwajima anafuatiliwa sasa hivi, kutoboa ni ngumu sana. Tumuombee sana Gwajima pamoja na Kitima, pamoja na yule wa KKT. Na shida kuelewa kwa nini wote ni watu wa Mungu wanataka wauawe na Kikwete.
Bila shaka inawezekana pia na yeye kastukia mchezo, ameamua kujificha kwanza ili kuona ni namna gani jambo hii inaweza kutulia ili shughuli zake ziendelee kama kawaida.
Kikwete amelishika sana, Kikwete amelishika hilo bebe sana. Umeona? Kwa hiyo amekuja sasa hivi
Lakini Padri Kitima amezungumza hapo jana pia KKKT, padri wa KKKT sijasikia akizungumza.
ni TIS, usalama wa taifa kutokea Zanzibar. Hawalali, wameahidiwa milioni 100 kwa kila mtu. Wapo siku 12, siku 15 watajua wenyewe.
Bila shaka inawezekana na yeye kastukia mchezo au la, lakini kama hizi taarifa zinazotolewa ni za kweli, basi wanatakiwa kuwa makini hawa watu, lakini pia hawa watu ambao ni wauaji pia wanatakiwa kuwa
Ndugu zanguni, hao wakina Kikwete, wewe Paul Makonda, acheni kufuatilia watu kutaka kuwaua ndugu zanguni. Acheni hizo. Hiyo ni laana mnayojipa, acheni mara moja. Hiyo tabia sio nzuri kabisa. Na Kikwete wewe kutaka kuwaua watu, wewe nani?
na roho za kibinadamu, kwa sababu wapo kwenye matatizo makubwa ambayo yamejitokeza Oktoba 29, lakini bado wanaendelea kuwinda watu wengine ambao wanaendelea kuzungumza ukweli.
Msigwa, muache tabia hizo, muache kabisa. Ndugu zangu, tuwaombeni watumishi wa Mungu, tuwaombee. Na waambieni ukweli, Kikwete ameapa, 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 ameapa.
So inapaswa kuwa makini kwa jambo hili, kwa sababu pia nimeona na mwanadada Maria Sarungi pia ni mwanaharakati, na yeye kazungumzia sakata hili la Askofu Gwajima kutafutwa.
Pamoja na kina Samia hao, wakina Paul Makonda, wameapa kabisa. Too bad. Gwajima anafuatiliwa sana jamani. Sehemu alikuwa amehamia tena wamepajua na kila kitu na analijua hilo.
Kwa hiyo nafikiri kwamba wapo kwenye hatari zaidi, kwa sababu wamechagua kuzungumza ukweli, wakati huo watu hawataki wazungumze ukweli.
Ayo, najua nalifahamu hilo. Lakini naambia Tanganyika ili mfahamu. Kwa kweli Gwajima anafuatiliwa sasa hivi, kutoboa ni ngumu sana.
So nahitaji kuombea hawa watu, Mungu awasimamie kwenye kipindi hiki ambacho ni kigumu kwao, lakini pia ni kigumu kwa Tanzania, kwa sababu ni Watanzania wachache ambao wamechagua kuzungumza ukweli, kitu ambacho wamejiweka hatarini kwa ajili ya Watanzania.
Tumuombee sana Gwajima pamoja na Kitima, pamoja na yule wa KKT. Na shida kuelewa kwa nini wote ni watu wa Mungu wanataka wauawe na Kikwete. Kikwete amelishika sana, Kikwete amelishika hilo bebe sana. Umeona?
Na pia siku mbili zimepita, tumesikia habari ya
Kwa hiyo amekuja sasa hivi ni TIS, usalama wa taifa kutokea Zanzibar.
Aloisi Nyanda, huyu ni mwanahabari naye mpaka wakati huu hajulikani wapi alipo, baada tu ya kuposti masuala ya tume na kuonyesha kana kwamba tume hii ina makosa kwa namna moja ama nyingine, na yeye hajulikani wapi alipo.
Hawalali, wameahidiwa milioni 100 kwa kila mtu. Wapo siku 12, siku 15 watajua wenyewe. Ndugu zanguni, hao wakina Kikwete, wewe Paul Makonda, acheni kufuatilia watu kutaka kuwaua ndugu zanguni. Acheni hizo. Hiyo ni laana mnayojipa, acheni mara moja.
Kwa hiyo mambo yanazidi kwa mambo, bado hali haijatulia nchini Tanzania, mbilinge zinaendelea kama kawaida.
Hiyo tabia sio nzuri kabisa. Na Kikwete wewe kutaka kuwaua watu, wewe nani? Msigwa, muache tabia hizo, muache kabisa.
So yote kwa yote, tuendelee kuombea hawa watu ili tujue wapi tunaelekea, lakini nikukumbushe tu mwanafamilia, endelea kufuatilia channel hii, endelea kupata update mbalimbali zinazoendelea.
Ndugu zangu, tuwaombeni watumishi wa Mungu, tuwaombee. Na waambieni ukweli, Kikwete ameapa, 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 ameapa.
Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu.
Pamoja na kina Samia hao, wakina Paul Makonda, wameapa kabisa. Too bad.